Habari zaka. Mimi wanashangaa watu. Mungu sasa hivi nilikwambia, Mungu sasa hivi sio mpaka ukue ndio umjue. Ukimchezea chezea anakuacha tu. Umekwenda Tabora unafia huko. Hataki mchezo. Amesema wakati alikuwa kwa Ijumaa, amesema ametuagiza Ijumaa kwamba zama zile aliziangalia kama azioni. Hivi leo anawaagiza watu wote kila mahali wafanye nini? Watubu. Na akasema alipokuwa akizunguka huko aliona kibao kimeandikwa Mungu asiye, lakini mchungaji Ruta anawahubiria Mungu anayejulikana, ambaye inawezekana unamwabudu bila kumjua. Unatakiwa mjue leo. Haleluya! Unatakiwa mjue leo. Asifiwe Yesu Kristo. Usikae muda mrefu sana unahangaika na mambo ya dunia hii, mabiashara yote, mara unatenga la nyanya, ibada hauna. Uhangaike anasema, sikiliza, utafuteni ufalme wa Mungu kwanza, haya mengine mtazidishiwa kwa ziada. Ukishakufa utawekwa wewe kaburini, ukishakufa wanasahaulika, ndugu zako watagawana mali. Tafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Toka umeanza kutafuta umejenga nini? Asubuhi natenga, jioni natenga, umejenga nini? Jumapili ibada nyingi. Nikamwambia una nywele ngapi? Unazijua ile ukuta. Kila mmoja awe na kazi ya kufanya. Haleluya. Sasa hivi kila mmoja awe na kazi. Una mchungaji, niachie madhabahu tutengeneze. Tufanye. Niachie ofisi tutengeneze. Hizo ndio kazi za Mungu. Hivi leo ukichukua picha ulionayo nyumbani, mahali unapoishi na mahali yule anayekubariki unapomwabudia, si sura mbaya hiyo? Si hatari. Chukua nyumbani kwako unapoishi, sebuleni kwanza, angalia sebuleni ilivyo. Alafu chukua sebuleni hapa tu. Sebuleni twende mezani. Hapa mezani ndio kuna neno la Mungu. Ili pazia lililoko hapa ndicho kitambaa tunachokanyaga mlangoni kwako. Haya kila siku nisema watu wengine wanapanda ni no. Wengine hawawezi na viatu kanyaga hapa kutoka nyumbani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nani aliwahi kusafiri? Kila msafiri anapokuwa amejiandaa, mwingine atakuwa na juisi, mwingine na tropical, mwingine na kisukuti, mwingine watu wanapokuwa na jirama hana hata maji ya 500, lakini yuko ndani ya basi. Ndivyo ilivyo kanisani. Kuna watu wengine hawana uwezo, lakini wanayo safari ya kwenda mbinguni. Wamepanda pamoja na matajiri, wamepanda pamoja na maskini, hawana uwezo, wanasema tufanye nini? Ndivyo ilivyo kwenye basi. Kwenye basi inaweza ikawa shabiki, inaweza ikawa kidia, inaweza ikawa spedi, akakata tiketi akamaliza nauli yake. Lakini wengine wakakata tiketi hata kusema zao hajagusa. Lakini wewe mbona hawezi kukuuliza, labda kuonea huruma wengine, ampe soda wenzao. Unakunywa nini? Maneno ya Mungu ni hakika katika maisha yetu. Tutengeneze madhabahu ya Bwana. Mahali palipoharibika, rudi kazini. Usiseme kumtumikia Mungu hakuna faida. Waliomtumikia Mungu wana faida kubwa. Haleluya, atusaidie. Nimekuwa nikija hapa katika jumba la maombi hapa, unakuta wakina mama wanawahi, unakuta mtu ni tajiri anawahi, unakuta mtu ni maskini anawahi. Na mimi nimemwambia Bwana, nimemwambia Bwana kwamba kwa ajili ya maskini watakaomaliza mifungo hii mwezi mzima, Bwana ukawabariki, iwe ni ushuhuda na kazi nyingine. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Hii unategemea kwa maneno kingine kwa namna hii. Bwana akiamua mkono mmoja, huwezi kufanya kazi. Kichwa moja likiwa bovu, huwezi kufanya kazi. Biblia inasema heri tuingie mbinguni tukiwa na mikono kigupu au ukiwa na chongo kuliko kutupwa jehanamu. Una mikono yote, una mali zote, una faida zote, lakini kumfanyia Mungu kazi. Asifiwe Yesu Kristo. Unapokwenda nyumbani, unaporudi nyumbani, ongea, sema nimfanyie nini Mungu, nifanye nini Bwana? Una nini ndani ya siku?
Simu yako iko salama, wakati simu zangu ziko salama. Kama haina chaji. Mimi iko salama. Iko salama. Huwezi kukuta mafongo fongo haya, una chaji masaa yote una chaji mpaka unachanganyikiwa unauma meno. Mnyoshe mkono hivi hapo mchati simu hapa. Nyosha mkono. Nyosha hivi uilete hapa. Huyu ametoa mfano. Kwa hiyo aogope. Amen. Mwinuka. Ah, iko vizuri. Halo. Mwingine hawezi kuitoa. Na wanawake walivyowaoga. Basi. Maana kama mke wako yuko huku unaitoa salamu ni vizuri sana. Mwingine ni waoga. Hawezi kuitoa. Ukionekana kwenye mazingira hatarishi, hata kama ufanye jambo la unakuta mwanamke na na njia zake anazozitumia tufanye mambo yafuatayo. Kuweka watu mahali pa nafasi. Mahali ziko nafasi. Wangapi wanataka tuwape nafasi? Nyosha mkono. Unaona tatizo? Nani anataka tumpe nafasi? Maana tumesema kuna nafasi ziko wazi. Nani anataka tumpe nafasi? Amen. Amen. Nitafutie daftari. Nataka ugawe nafasi. Kwenye mahubiri kuna nafasi. Ila kwenye kupigania watu ni wengi sana, lakini kwenye kumbariki Mungu watu ni wachache. Basi hata kupiganiaje hutaki kumbariki? Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema adui anasikia kila mtu kwa kazi yake. Je, wewe kanisani unafanya kazi gani? Adui anasikia kila kazi ya mtu. Je, wewe kanisani una kazi gani? Kuna somo moja niliwafundisha hapo, jina lako naitwa nani? Humu kanisani una kazi gani? Tunataka tujenge mahali palipobomoka ukuta. Hakuna ukuta umebomoka hapa, wewe nenda rohoni. Bwana Yesu atusaidie. Watumishi kujigawa. Biblia inasema wale watumishi, ukiendelea kusoma pale, soma sura nzima hiyo, utaisoma ya Nehemia 4 mpaka 23. Anasema watumishi walijigawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila mtu akawa na kazi ya kufanya. Kila mmoja alijigawa akawa na kazi, hakuna aliyemuuliza mwingine. Amen. Kwa mfano mimi ukinikataza kuhubiri ni kama umeniua, si ndio? Kuna mwingine, Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja amezoea kazi yake. Amen. Sasa mwingine akashika tarumbeta. Bwana Yesu atusaidie. Una kazi gani? Bwana, nichalie karatasi hizo. Unipe yale karatasi moja tu nikuonyeshe. Karatasi moja unaitoa, sio ya kuandika majina hiyo. Nataka Bwana leo awashukie watu leo. Unaona?
Samahani kidogo,